Mimi naweza kusema humu ndani tuko wasanii wengi sana, lakini katika maybe wasanii 1000 tutakuta 300 tu ndo brands, kwa sababu ku earn neno brand it takes a while. Mimi nakumbuka nimetoka katika tasnia ya urembo, nimetoka kwenye Miss Tanzania, nimeshinda Miss Tanzania mwaka 2006, lakini naweza kusema kujibrand, nimejibrand nilivyoanza kazi ya uigizaji. Yaani nisingekuwa mwigizaji leo hii naweza kusema kwamba ningeendelea na shule, ningefanya hichi, nisingesimama leo kama brand. So uigizaji ndio umenifanya mimi nikaweza kujibrand. So leo nazungumzia umuhimu wa kulinda brand yako. Na kama nimesema hapo awali, nitaongea kama victim, kwa sababu kwa muda mrefu hapa nyuma, naweza kusema kama mwaka mmoja, miaka miwili imepita, nilifail kwenye masuala ya kulinda brand yangu na niliona athari zake kubwa sana. Yaani athari zilikuwa kubwa kuliko profit. Naweza kusema loss ilikuwa ni kubwa kuliko profit, kwa sababu kwanza nilipoteza muda mrefu sana nikiwa nahangaika na masuala ya polisi, mahakamani. Nadhani wote tuliniona, wote mlikuwa mnanishuhudia nikienda mahakamani, na mpaka sasa hivi ninavyoongea, dakika hii nina kesi bado iko mahakamani na sijui hatima yake. Hiyo yote ilikuwa inatokana na sababu sikuweza kuilinda brand yangu. Mama yangu hapa, Mama Fiso, akanifungia kazi zangu za uigizaji, na siwezi kusema ilikuwa ni wakati mzuri kwa sababu nimepitia changamoto kubwa sana. Nilifungiwa kabisa kuweza kushiriki katika masuala ya uigizaji, na mimi kiukweli naipenda sana kazi yangu, napenda sana sanaa. Naweza kusema kwamba kazi ya sanaa ndio nayoipenda kuliko hata kazi ya kuuza duka. Though kazi ya kuuza duka ni passion, Noel, usini mark wrong, ni passion because mi napenda watoto, nimeinvest kwenye watoto. I love kids. Ila naweza kusema leo hii nasimama nasema naipenda kazi ya sanaa kuliko kazi yoyote. Yaani naipenda yani naiusudu. Nikisema hivyo nitakuwa sikosei. Kwa hiyo wakati nimepitia hizo athari za kutolinda brand yangu na nikafungiwa kwa kipindi kama cha miezi, ilikuwa miezi saba, nane mama, miezi 6. Alinifungia kwa kipindi chote hicho. Kwa hiyo nilikuwa kama mnyonge kwa sababu nilikuwa siwezi kujishirikisha kwenye kazi ambayo naipenda, nikawa siwezi kufanya kitu chochote ambacho kinahusu sanaa. So nikajikuta kwamba na lose kuliko kugain. Lakini yote hiyo ilikuja kama ni athari ya kutoweza kuilinda brand yangu. Points za kutoweza kuilinda brand yako. Vitu ambavyo mimi vilinifelisha naweza kusema kitu cha kwanza, wrong company. Nikisema kwa sababu leo hii mimi nimesimama hapa ni kama na testify, nafanya testimony, nafanya confession. These are my confessions. Wrong company. Ukiwa unajiassociate na wrong company, hauwezi endelea hata siku moja. Ukiwa unajiassociate na watu ambao hawakupi chochote cha ziada, zaidi wao kila siku wanazidi kukunyonya, basi mwisho wako hauwezi kuwa mzuri. Ukiwa unajiassociate na watu ambao wewe ndo unakuwa ni kama sehemu yao ya kuja ku pull out something kila siku, wao ndo wanafaidi, wao ndo wanapata something out of you, wao unabaki pale pale, huwezi kuendelea hata siku moja.